Suala la mikutano kwenye kata zenu ni ajenda ya msingi. Sawa eh? Yaani ni ajenda ya msingi. Na nataka niwaambie kwamba kuanzia mwezi wa 4 hizi template zitakazokuja za taarifa za kata zitaonyesha idadi ya mitaa, mikutano iliyofanyika kwa kila mtaa, na idadi ya mitaa na mikutano isiyofanyika na sababu ya kutofanyika kwa mikutano. Tumeelewana eh? Naomba mkafanye ile mikutano. Niwaambieni tufanye kazi za watu, tuwatumikie wananchi. Na kingine munaambiwa watendaji wa mitaa muweke ajenda ya mapato na matumizi kwenye mtaa, mukafanye mikutano ya mitaa na muweke ajenda ya mapato na matumizi. Kama hakuna mapato, fungua kwamba hatuna mapato, hatuna matumizi. Lakini ajenda ya mapato na matumizi lazima ionekane katika kila mtaa.
Akizungumza katika baraza hilo, mkuu wa wilaya ya Tanga Hashimu Mgandilwa amesema ni vyema changamoto zote zilizopo kwenye mitaa ziwasilishwe ili marekebisho yafanyike kwenye bajeti ili ziweze kufanyiwa kazi.
Naamini kikao hiki ni cha taarifa, lakini ni vyema tukumbuke miezi hii ndo miezi ya uandaaji wa bajeti. Kwa hiyo ni vyema zile changamoto zote zilizopo kwenye maeneo yetu tuziwasilishe, ili mwisho wa siku kama kuna sehemu zozote zinahitaji marekebisho kwenye bajeti zetu, ili wataalamu pamoja na nyinyi wenyewe muweze kuzifanyia kazi. Kwa hiyo ni kikao muhimu sana. Matarajio yangu mtajadili kwa upana wake na mtawasilisha zile changamoto ambazo zinahitaji kipaumbele kwa sasa, ili mwisho wa siku kuendelea kupunguza changamoto tulizonazo kwenye maeneo yetu. Naamini kupunguza changamoto ndiko kunafanya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Samia waendelee kubaki madarakani. Kwa hiyo niwatakie kila la heri. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Mstahiki Meya, niwapongeze. Mlikuwa mna shughuli yenu kule Mnyanjani. Naamini mmeimaliza na wote mmekuwa naamini wa namna moja. Niwatakie kila la heri. Najua mwenzenu mgeni ana ratiba ya kuapishwa kesho kama sijakosea. Naamini mtakuwa pamoja, na baada ya hapo jukumu tutakalokuwa nalo tuna 2024 2025. Sasa ili kuwe kwepesi, ni lazima tuhakikishe changamoto zilizopo sasa tunazitatua kwa kiwango kikubwa, ili mwisho wa siku tunaporudi kule tusiwe na shida sana.
Nikiripoti kutoka baraza la madiwani wa halmashauri ya jiji la Tanga, mimi ni Winifrida Paul wa Tanga Television.